So kesi yake yeah.
CEO hii jambo lake la kiutendaji. Hili sio la kiutendaji.
Unajua, yeah.
Hili.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa, bado inaendelea kufanya uchambuzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management, sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B na C. Na mimi nitayapokea, tayatatua, alafu taamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea.
Okay, Nasibu Mkola ya Clouds.
Ndio.
Na swali langu ni swala hilo la Jonas Mkude. Maana kwamba lilichukua muda na mkasema kwamba mlipeleka katika kamati ya nidhamu. Lakini jana sisi tulizungumza na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu, Kamanda Kova, akasema kwanza wao ndio kwanza wamepata jana.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakwamisha mpaka wao kamati ya nidhamu wenyewe hizo taarifa za Jonas Mkude wamezipata jana, na wakasema kuanzia jana wakaanza kukaa kikao.
Ukweli ni kwamba jana ndio umekaa pamoja. Baadhi ya wajumbe walikuwa wamesafiri, baadhi ya wajumbe tumewateua wapya, ndio maana waliamua kesho, jana walikaa. Ndio maana jana ilikuwa siku ya kwanza kukaa kwa ujumla. Jona ndo ameandika ile barua yake na kesho itasikilizwa.
Jamani, kuna swali lingine? Naam.
Specific Jonas alifanya kosa gani? Mbona haijawahi kuwa wazi? Alifanya kosa gani? Tunaona tu anaomba msamaha.
Ningependa hii ibaki kwenye ile kamati husika. Ningependa ibaki kwenye ile kamati husika.
Ngoja niko kuongezea alichosema CEO. Guys, binadamu wote makazini kwetu wakati mwingine tunakosea. Ni very unprofessional tukianza kuanikana makosa yetu hata sisi wenyewe maofisini kwetu. Yaani kuna vitu tu, ule utu tu. Unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe uliharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public au kumwambia tu hata mkeo au mume wako. Utajifikiria vipi? Simba ni klabu kubwa na utaratibu wake wa utoaji habari. Itoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama alivyosema CEO watalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.
Na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.